Uwezo wa maabara yetu kwa sasa inaweza kupima vipimo karibia 200.
Okay.
Tofauti na maabara nyingine ambazo labda unakuta vipimo 50, vipimo vingapi. Lakini tuna uwezo sasa wa kupima vipimo karibia 200. Lakini sambamba na hilo, maabara yetu imejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuhakikisha tunapima vipimo sahihi.
Okay.
Kwa sababu swala sio kupima tu. Je, vipimo ni sahihi? Kuna vitu ambavyo vya kitaalamu lazima tujiridhishe kuhakikisha kwamba maabara inatoa majibu yaliyo sahihi sana kwa ajili ya kupata tiba sahihi. Kwa sababu unaweza ukaenda ukapima sehemu ukaambiwa una typhoid, yes.
Ndio.
Lakini ukanywa dawa typhoid haiponi. Umekunywa dawa leo, ukakaa baada ya wiki moja ukahisi dalili zile zile kama ulizokuwa nazo mwanzo.
Au ukatoka hospitali.
Nini tunakifanya Mount Meru? Moja, vipimo vyetu vyote ikiwemo mashine zetu zote lazima kila siku zifanyiwe kitu kinaitwa internal quality controls, IQC tunaita. Kwamba mtengenezaji wa mashine anapoitengeneza anakuwa ameitengeneza yeye kwenye mazingira yake, lakini anatoa maelekezo kwamba ili mashine itoe majibu sahihi ni lazima ukirani internal quality control. Internal quality control ni sample ambayo inajulikana tayari majibu yake, ambayo anakupa yeye aliyetengeneza mashine, sawa, kwamba utaitumia hii itakuwa kama reference point. Ukiirani hiyo ya kwanza ikakupa majibu yaliyo sahihi, hapo ndipo unakuwa umejiridhisha kwamba kumbe leo nitaoperate katika mazingira sasa na majibu nitakayoyatoa ni sahihi. Si unanielewa? Hizi sampuli ni za gharama sana kuzipata. Kwa hiyo unaweza ukajikuta taasisi kama haina uoga sana wa kuharibu maisha ya watu, inaweza isi, kwa sababu ile haizuii mashine kufanya kazi hata usipoirani. Si unanielewa? Mashine inaweza ikafanya kazi na ikatoa majibu hata usiporani. Si unanielewa? Lakini kwa sababu unataka kutoa kilicho bora, ni lazima uinvest kwenye kununua hizo sampuli na uzirani kila siku. Sawa? Tena kuna baadhi ya vipimo, kwa mfano kuna mashine ambazo ni heavy duty. Sawa? Mashine ambayo ina run labda sampuli karibia 500 kwa siku. Hiyo mashine huwezi ukarani control mara hii mara moja. Kuna run control asubuhi, unaenda ikishafika saa 8 una run tena control kujiridhisha, je, bado natoa majibu sahihi? Sawa? Au tayari nimeshaanza kutoa majibu ya uongo.
Okay.
Sawa? Ukishajiridhisha kwamba bado unatoa majibu sahihi, unaendelea sasa kurani tena sampuli za nani? Za mgonjwa. Lengo ni nini la kufanya yote? Ni kuhakikisha kwamba majibu yote ninayotoa yawe ni majibu ambayo yako standard na yanamsaidia mgonjwa kwa ajili ya kupata tiba. Lakini sambamba na hilo, maabara ya Mount Meru baada ya kuona kwamba sasa tunajipanua kihuduma na tunahitaji kuwa accurate kwenye kila aspect, tuliamua kujiunga kwenye mchakato wa kimataifa wa kupata ithibati ya kimataifa. Kwa hiyo katika vipimo vyetu vyote tunavyovifanya kwa sasa tuko karibia 70% ya vipimo vyote vimepata ithibati ya kimataifa, tunaita international accreditation. Unaposema international accreditation ni kwamba ukipima malaria Mount Meru leo ukakutwa huna malaria, hata kama ungeenda kupima Marekani utakutwa huna malaria.
Okay.
Si mnanielewa vizuri? Na ni maabara chache sana nchi hii ambazo zimepata hadhi hiyo ya kuwa na international accreditation standard.